Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, bana, ukiniona hivi nilivyo unaweza ukahisi sasa ni mkemia mkuu au ni daktari ambaye naingia kwa ajili ya kazi mahususi, lakini si hivyo. Mimi ni mtangazaji wako John Lawrence Lupokela na hii ni Kibiashara Zaidi. Kama ambavyo nilikuambia kwamba nimefika katika kiwanda hiki ili kupiga stori na wahusika wa hapa, kuzungumza nao masuala kadha wa kadha juu ya kiwanda hiki. Lakini pia kumbuka, Kibiashara Zaidi inaangazia nafasi ya viwanda kwenye masuala mazima ya uchumi. Sasa ziko bidhaa mbalimbali zimekuwa zinazalishwa nchini kwetu, sawa bana, lakini ni jambo jema sana kujua zipi nafasi ya bidhaa hizi katika soko, lakini pia kuweza kufahamu nafasi ya bidhaa hizi, namna ambavyo zinaleta manufaa kwa nchi kama taifa, lakini pia kidunia na kwa mataifa mengine.
Kibiashara zaidi.
Kiongozi, habari za wakati huu?
Salama.
Kwema kwema, ndugu yangu.
Kwema, karibu sana.
Asante sana. Mimi jina langu ni John Lupokela kama nilivyojitambulisha, lakini na wewe tukikujua kwa jina lako halisi, alafu tuambie upande wa cheo vizuri kabisa, na tuambie hiki ni kiwanda cha nini. Karibu sana.
Mimi naitwa Gaspar Philip Kimbi, ni meneja uzalishaji wa Tanzania Biotech Products Limited. Tanzania Biotech Products Limited au TBPL ni kiwanda cha kuzalisha bidhaa za kibioteknolojia. Bioteknolojia ni sayansi ya kisasa kabisa ambayo inatumia biolojia kuzalisha bidhaa ambazo zinanufaisha watu pamoja na mazingira. Kwa hivyo TBPL ni kiwanda kinachomilikiwa na serikali ya Tanzania chini ya Wizara ya Afya, chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kinasimamiwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC.
Okay. Sawa sawa, nzuri. Kwenye kiwanda hicho umemaliza ili nianze kutilika maswali yangu. Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu kwa sababu tunatazama ujio wa bidhaa za kibiolojia kama ulivyosema, na hiki ni kiwanda cha TBPL. Pengine natamani kufahamu ni bidhaa za namna gani tunaposema bidhaa za kibiolojia, na uzuri tuko eneo lenyewe hili, kama mtazamaji anavyoshuhudia anaweza kuona korido na nini, lakini huku kote ni maabara hizi ambazo hizo bidhaa zinazalishwa, na ndio maana nimevaa hivi ili nisilete madhara au nisipate madhara. Ni bidhaa za namna gani? Karibu sana.
Bidhaa hizi za kibiolojia ni bidhaa ambazo zinazalishwa kwa kutumia viumbe hai. Sasa sisi tunazalisha bidhaa tofauti tofauti, na lengo mama la kuanzishwa kwa kiwanda hiki ilikuwa ni kuzalisha viuadudu vya kibiolojia kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa malaria Tanzania na baadaye kuzisaidia nchi nyingine za Afrika.
Hapo nikikurejesha, umesema bidhaa za kibiolojia ni bidhaa za namna gani?
Hizi ni bidhaa ambazo zinazalishwa kwa kutumia viumbe hai. Kwa bidhaa tunazozalisha sisi, lakini bidhaa za kibiolojia pia zinaweza zikazalishwa kwa kutumia sehemu ya viumbe hai ili kuweza kupata bidhaa ambazo zinatumika kwenye kuwanufaisha wananchi, lakini pia ambazo zina manufaa mazuri kwenye mazingira. Sasa sisi kiwanda kilianzishwa mahususi kabisa kuzalisha viuadudu vya kibiolojia kwa kutumia vimelea asilia ambavyo vinapatikana ardhini, na lengo ni kuweza kupata bidhaa ya kibiolojia ambayo ni salama kwa ajili ya kuongoza vita dhidi ya ugonjwa wa malaria. Sasa kiwanda hiki wakati kinaanzishwa, lengo kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba malaria inaondoka Tanzania na barani Afrika ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo mapambano dhidi ya malaria yameanza muda mrefu na zimekuwa zikitumika njia mbalimbali kupambana na mbu, lakini njia hizi zimekuwa zikimlenga zaidi mbu anayeruka. Sasa ikaonekana kwamba kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye mbu mwenyewe, yakiwemo mabadiliko ya kutengeneza usugu dhidi ya kemikali zinazotumika, lakini pia mbu kubadili tabia ile ya kung'ata ndani akawa anang'ata mpaka nje, na huwezi ukampata kwa njia ambazo zinatumika kupambana na mbu anayeruka. Kwa hivyo ikaonekana njia sahihi sasa hivi ya kwenda nayo ni kupambana na chanzo cha tatizo, kupambana na ule uzao wa mbu ukiwa bado kwenye maji, kwamba mbu anapotaga mayai yake yanategemea uwepo wa maji yaweze kuanguliwa.
Kwa hivyo sehemu ambayo maji yanatuama, kwenye madimbwi, kwenye mashimo au sehemu yoyote ambayo maji yanakaa, pale tunasema yana uwezo wa kuwa mazalia ya mbu. Mbu anaweza akataga mayai yake na yakaanguliwa, wakatoka watoto wale viluilui. Sasa wale viluilui wanakula vitu ambavyo ni wadudu wadogo wadogo waliopo kwenye mazingira. Sasa hizi bidhaa tunazozalisha, tunazalisha kwa kutumia aina fulani ya viumbe hai vimelea ambavyo vinaitwa bakteria rafiki ambao wapo ardhini. Siku zote maisha yao ni kwenye ardhi, kwa ajili ya kuisaidia ardhi iweze kuwa katika hali nzuri kwa matumizi. Sasa wale bakteria ya kisayansi wamethibitika kwamba wana uwezo wa kutoa protini ambayo inapoingia kwenye mfumo wa chakula wa kiluilui wa mbu, anapoila kama chakula inamletea madhara na inamuua. Lakini pia tuna hizi bidhaa kwa ajili ya kupambana na wadudu waharibifu shambani.
Kwa hiyo sio tu kwenye masuala ya malaria peke yake, bidhaa za kibiolojia zipo pia za wadudu waharibifu. Ukiendelea.
Sio malaria peke yake, lakini pia kwenye viuadudu haviui viluilui wa mbu wanaoeneza ugonjwa wa malaria peke yake. Kuna makundi matatu ya mbu. Sasa kuna mbu wanaoeneza malaria, lakini kuna mbu wanaoeneza homa ya manjano, dengu, matende na mabusha na magonjwa mengine yanayoenezwa na mbu, kama sasa hivi kuna homa inaitwa chikungunya. Sasa hawa mbu maisha yao yote yanategemea mzunguko wa kutaga mayai kwenye maji na kuanguliwa. Kwa hivyo kwa tafiti zilizofanyika, bidhaa ambazo zinazalishwa hapa TBPL zina uwezo wa kuua mbu aina zote hizo bila kuathiri mazingira. Kwa hivyo pamoja na kupambana na mbu, pia tunazalisha bidhaa kwa ajili ya kupambana na wadudu waharibifu shambani. Lakini pia tuna bidhaa mpya ambayo tunategemea kuanza uzalishaji wake wa majaribio mwezi huu. Zenyewe ni mbolea hai kwa ajili ya kutumika kwenye kilimo, ambapo ni mbolea ambazo tunasema ni za kiasilia, zimezalishwa na malighafi ambayo ni asilia. Hakuna matumizi ya kemikali kwenye bidhaa tunazozalisha, na lengo kuu ni kumsaidia mwananchi sasa kuweza kuongeza kipato kupitia kilimo, lakini pia kuweza kupata bidhaa ambazo ni salama kwake, lakini pia kwa wateja ambao wananunua hizi bidhaa, lakini pia kuweza kuilinda ardhi na mazingira kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa sababu matumizi ya bidhaa mbalimbali kwenye kilimo haswa kemikali yamethibitika kwamba yana madhara ya muda mrefu kwenye afya na kwenye mazingira. Sasa lengo ni kuondokana na yale madhara ambayo yanatokana na matumizi ya kemikali kwenye kilimo, lakini pia kwenye mapambano dhidi ya mbu. Na hii inakamilisha ile dhana ya afya moja. Kuna kitu kinaitwa One Health Approach, kwamba afya zetu sisi zinategemea sana mazingira, lakini pia zinategemea viumbe wengine kama wanyama kwenye mazingira. Sasa ili uweze kuishi salama, lazima uhakikishe mazingira yaliyokuzunguka yapo salama. Sasa sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni salama kwa kutumia bidhaa ambazo ni salama, ili sisi tuendelee kuwa salama.
Okay, sawa. Hiyo ulikuwa ukinielezea kuhusiana na bidhaa hizi za kibiolojia. Maana yake bila shaka umetuambia, na bidhaa za namna gani ndizo hizo ulizosema. Hakuna bidhaa ambazo umeziacha. Lakini kuna mwingine ukimwambia bidhaa za tuje, sio? Ukimwambia bidhaa za kibiolojia unaweza ukawa unamwacha. Kwa hapa nchini kwetu zinatumikaje bidhaa hizi za kibiolojia? Nimeona kwenye mbolea umetoa mfano mzuri, umeenda mbali kwenye kilimo na hizi nyingine umetoa bidhaa za kibiolojia. Maana tunaangalia hili swala nafasi ya bidhaa za kibiolojia nchini. Hebu tuambie kwa hapa nchini kwetu Tanzania zikoje?
Nafasi kubwa ya bidhaa za kibiolojia hasa zinazozalishwa na TBPL ni kutatua changamoto ambazo zimekuwepo kwenye sekta ya afya na sekta ya kilimo. Changamoto hizi zinaweza zikawa zimesababishwa na maisha tunayoishi kila siku, matumizi ya kemikali kwenye kilimo na kwenye kupambana na magonjwa mbalimbali, lakini pia zinaweza zikawa zinasababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi yamesababisha kuibuka kwa wadudu tofauti tofauti, lakini pia kuibuka kwa magonjwa tofauti tofauti, lakini pia yamesababisha kurahisisha au kuharakisha uzalianaji wa hawa wadudu. Kama mbu wakati wa joto anazaliana sana. Lakini pia hawa wadudu waharibifu shambani, joto linawasaidia waweze kuzaliana kwa haraka. Sasa yote haya yamelazimisha uhitaji wa mbinu mbadala kwa ajili ya kupambana na hizi changamoto.
Ikiwemo kulazimisha wakulima kutumia kemikali zaidi tofauti na walivyokuwa wanatumia mwanzoni, au kwenye sekta ya afya kutumia mbinu tofauti kupambana na mbu. Sasa hizi bidhaa za kibiolojia ufanyaji wake wa kazi ni tofauti na kemikali zinavyofanya kazi.
Okay, na hilo ndio swali ambalo lilikuwa linakuja kwamba ni upi ama ni ipi tofauti na kuweza kufahamu kwa mtazamaji wetu bidhaa za kibiolojia na bidhaa za kemikali, yaani utofauti wake unakuja wapi hasa? Maana mwingine anasikia na vitu kama hivyo, kuna bidhaa hizo sokoni labda, lakini hajui utofauti wake unakuwa wapi. Karibu sana.
Bidhaa hizi za kibiolojia kwanza asili yake ni mazingira tunayoishi. Tunasema bidhaa za kibiolojia ni ambazo zimezalishwa kwa kutumia malighafi asilia. Tofauti na kemikali, zinatengenezwa njia ambazo zinaweza zikaleta matokeo kwenye kupambana na jambo fulani, lakini zile njia huwa hazichagui kwamba madhara yanaweza yakawepo kwa mtumiaji, yakawepo kwa mazingira, lakini pia yakawepo kwa viumbe vingine ambavyo havikutarajiwa kupata madhara au havikutakiwa kupata madhara. Mfano hizi za kuua viluilui wa mbu, zinaua viluilui wa mbu ukiweka sehemu ambayo mbu anazaliana, kwa sababu yenyewe inanyunyiziwa kwenye madimbwi au kwenye mitaro ya maji masafi na machafu au kwenye mashimo ya vyoo. Majumbani tunazalisha sana mbu kwenye mashimo ya vyoo. Kuna mbu anaitwa Culex kule, tunamzalisha sana kwenye maeneo ya nyumbani. Sasa inaponyunyiziwa kwenye yale maeneo, wale viluilui wa mbu wanakula kama chakula, na ni chakula ambacho kinaenda kuwaletea madhara. Mbu katika mzunguko wake wa maisha ana hatua nne za ukuaji. Mbu anayeruka, mbu jike ndio mnyonyaji wa damu. Anapopata damu inamsaidia kukuza mayai na anataga. Sasa anapotaga ana uwezo wa kutaga mayai 100 au 150 kwa mara moja, na anafanya hivyo mara 7 kwa kipindi chake anachoishi cha siku 21 mpaka 30 au 40. Sasa yale mayai ili yaanguliwe yanahitaji uwepo wa maji, na yale mayai yakishaanguliwa kutoka viluilui wanaenda hatua nyingine, wakikua wanaenda hatua nyingine ya kuwa buu, baadaye wanakuwa mbu kamili. Sasa unaponyunyizia hizi bidhaa za kibiolojia kwenye mazalia ya mbu, wale viluilui wa mbu wanakula kama chakula, lakini tunasema ni chakula chao cha mwisho. Wanakula, wanakufa. Lakini kuonyesha kwamba hizi bidhaa ni salama kwa viumbe wengine, wale viluilui wa mbu kama wameshabadilika wakawa buu, hawezi akafa kabisa kwa kutumia hizi bidhaa. Lakini kama kuna wadudu wengine kwenye yale maeneo, au kuna vyura au kuna samaki, hawawezi kuathirika kabisa na hizi bidhaa za kibiolojia.
Bidhaa za kibiolojia wanakuwa wazima
Ni kwa sababu zinalenga sehemu maalum kuweza kufanya kazi.
bwana, kwamba ni mbu ni mbu, kama ni viuatilifu sijui
Kama ni mbu ni mbu. Viwavijeshi vamizi inafanya hivyo.
vijeshi hivyo.
Na hii ni kutokana na kwamba ili ziweze kufanya kazi zinahitaji ziingie kwenye mfumo wa chakula, zikute mazingira ambayo ni rafiki kwake kuweza kufanya kazi.
Okay, na
Tofauti na hapo haviwezi kufanya kazi. Sasa ni tofauti na kemikali. Kemikali ikinyunyiziwa inaweza ikaleta madhara kwa mgusano, kwa kunusa au hata kwa kuingiza kwenye mfumo wa chakula. Hizi bidhaa hizi ni tofauti kabisa, zinachagua kwamba ikitumika sehemu fulani inaleta matokeo yanayotarajiwa. Mfano hii ya kilimo imefanyiwa tafiti na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kwa miaka miwili mfululizo kwenye maeneo mbalimbali, na ikathibitika kwamba ina uwezo wa kuua wadudu waharibifu kwenye mazao bila kuathiri wale wadudu marafiki kama nyuki, buibui na wadudu wengine. Lakini hii ya kupambana na viluilui wa mbu imefanyiwa tafiti na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu Tanzania na NIMR, lakini pia imefanyiwa utafiti Kenya na Wizara ya Afya ya Kenya. Ikathibitika kwamba ina uwezo wa kuua viluilui wa mbu aina zote zaidi hata ya kiwango kilichowekwa na WHO bila kuleta madhara kwa viumbe wengine.
Sawa. Sasa hebu tuangalie, tusingependa kutaja sijui nini na nini, lakini sample za hizo bidhaa za kemikali, mtu mwingine anasikia bidhaa za kemikali, bidhaa za biolojia, hakuna anachookota. Hebu tumpe sample, labda bwana, tukisema hivi tunamaanisha hivi, tunamaanisha hivi. Hebu tupe sample. Yani kwa mifano ile halisi.
Moja kwa moja siwezi kuzitaja kwa sababu nitakuwa naingilia biashara za watu.
Maana brandi za watu.
Lakini unaponunua bidhaa Ukaambiwa labda unapoenda kunyunyizia kwenye mboga, nyunyizia alafu kaa wiki moja au mbili ndio uje utumie mboga zako na uzisafishe, ujue ile ni kemikali, kwamba ukitumia kabla ya hapo utapata yale madhara ya moja kwa moja ya zile kemikali. Lakini unaponyunyizia bidhaa sehemu fulani, ukiwa na umelenga kuua mdudu fulani au kuleta matokeo fulani, ukakuta na wadudu wengine wamekufa, ujue ile ni kemikali, kwamba haichagui, inaleta madhara kwenye mazingira, lakini pia kwenye mdudu ambaye hakutarajiwa. Inaua mpaka wale wadudu ambao ni marafiki. Mfano, ikinyunyiziwa kwenye madimbwi, kama kuna vyura au samaki watakufa. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba yale maji yanaweza pia yakaja yakanywewa na mifugo, yakaingia kwenye mifugo yakaleta athari. Lakini pia mvua labda inaweza yakanyesha yale maji yakaondoka yakaenda kwenye vyanzo vya maji, ikaja moja kwa moja ikatuletea athari. Sasa ni tofauti na hizi bidhaa za kibiolojia.
Faida yake nini bidhaa za kibiolojia?
Faida yake hii ni ufanisi wa hali ya juu, kwamba kama umelenga kuleta matokeo kwenye kupambana na malaria, matokeo unayaona. Lakini huu ufanisi unatokana na kwamba hizi bidhaa zimeletwa kama sehemu ya utatuzi wa changamoto ya usugu ambayo ipo kwenye wadudu pamoja na mbu. Tunasema usugu unarithishwa, usugu unakuwa kwenye mfumo wa vinasaba. Sasa mbu anapotengeneza usugu dhidi ya kemikali fulani, ule usugu unaenda mpaka kwa kizazi chake. Sasa tumekuwa na kizazi cha mbu ambacho tayari kina usugu ambapo hakiwezi tena kuathiriwa na zile kemikali ambazo zimekuwa zikitumika. Unaweza ukanyunyizia dawa mbu akapotea, baada ya muda wakarudi tena, ni kutokana na usugu. Lakini kwa tunaofuatilia tunajua kwamba kwenye bara la Afrika ilitangazwa kwamba kuna mbu mgeni ameingia kutoka maeneo ya Asia, Anopheles stephensi. Japo Tanzania hajatangazwa kufika, lakini yule ametangazwa kwamba ni mbu msugu dhidi ya kemikali zote zinazotumika kumuua. Lakini wiki iliyopita pia wenzetu wa Kenya wametoa utafiti ambao unaonyesha kwamba mbu wa malaria Anopheles funestus ametengeneza usugu dhidi ya kemikali.
Na niliona pia madaktari wa Tanzania wakati fulani wakisema kuna tabia zimebadilika kwa mbu sasa hivi
Ndio, mbu pia amebadili tabia, kwamba tulikuwa tumezoea mbu anang'ata usiku wa manane, lakini sasa hivi mbu anang'ata hata jioni, anang'ata hata asubuhi.
usiku.
Lakini tulikuwa tumezoea kwamba mbu anakung'ata ndani na anabaki ndani, anasimama labda ukutani au sehemu nyingine. Lakini sasa hivi mbu ana uwezo wa kukung'ata ndani na kunyonya damu, akaenda kupumzika nje na kutafuta mazalia. Kwa hivyo mabadiliko yote haya yamefanya njia ambazo zimekuwa zikitumika sasa hivi ambazo ni za kikemikali kutokuleta yale matokeo yaliyotarajiwa. Sasa matumizi ya hizi bidhaa za kibiolojia, mfano hii ya kupambana na uzao wa mbu, yenyewe inaenda inang'oa ule mzizi wa tatizo. Kwamba kama unataka mti ukauke, tunasema ukiung'oa mizizi ndio tunategemea mti utakauka badala ya kukata matawi. Sasa unaponyunyizia hii bidhaa, kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inapoingia kwenye mazalia, wale viluilui wa mbu wanakula kama chakula, kwa sababu ni vimelea ambao wamezoea kuwaona kwenye mazingira, lakini hawajui kama wamebeba aina fulani ya protini ambayo ina madhara kwao. Kwa hivyo wanakula kama chakula. Wanapokula kama chakula, kama labda alitaga mbu mmoja mayai 200 pale, wakaangulia watoto 200, wale wanakufa wote. Inafanya kazi mpaka, tafiti zinaonyesha kwamba ni 95% mpaka 100 ndani ya masaa 12. Lakini viumbe wengine wanaendelea kuwepo pale. Lakini hizi njia za kutumia biolojia ni rahisi kuliko njia nyingine. Lakini pia ni nafuu tukizungumzia gharama, lakini pia uhakika wa matokeo ya muda mrefu kwenye namna mbalimbali ambazo tunazitumia kupambana na magonjwa yanayoenezwa na mbu nchini.
Sawa, naambiwa muda wangu na wenyewe unakimbia kweli kweli. Lakini kwa nini serikali iliamua kujikita kwenye mpango huu, mimi naweza kuita mpango wa kimkakati kabisa wa bidhaa za kibiolojia nchini?
Ndio suluhisho pekee la kutatua changamoto zilizopo kwenye afya, haswa afya ya jamii, afya ya umma. Kwa sababu malaria imekuwa ni changamoto kubwa kwenye nchi za Afrika, Tanzania ikiwemo. Nchi nyingine huwa haziathiriki na malaria kama Afrika inavyoathirika. Kwa hivyo wakati maamuzi yanafanyika ya kujenga hichi kiwanda, ilikuwa ni kuangalia matatizo yaliyopo Afrika, lakini pia lengo la kuondokana na ugonjwa wa malaria, lakini pia kuondokana na utegemezi kwenye mapambano dhidi ya malaria, kwa sababu huu utegemezi umetufanya tumekuwa Pewa njia ambazo zinatusaidia kupambana na yule mbu anayeruka tu badala ya kutatua tatizo lenyewe.
Sawa. Na bidhaa za biolojia, za kibiolojia, sio, ambazo zinazalishwa kwenye kiwanda hiki ambacho kiko nchini kwetu Tanzania, tunakishuhudia leo hii. Na mimi nimefika bwana, nichukue mpaka chini, tuchukue mpaka chini na mtaalam nimefika kwenye hiki kiwanda ambacho kinazalisha masuala ya bidhaa za kibiolojia. Zinauzwa wapi na wapi na zina mchango gani? Mchango bila shaka mchango tushaona kwenye kuwa maana ya vitu, uuzwaji wake na nini, uhalisia nilikuwa nataka hivyo, inasaidia pia wapi kwa nchi za wenzetu, nataka hilo. Karibu.
Bidhaa hizi za kibiolojia, mdau wa kwanza mfano hizi za kupambana na ugonjwa wa malaria ni serikali yenyewe kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI. Kwa hivyo imekuwa ikiuzwa kwa serikali kuu, lakini pia kwa halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa malaria kwenye maeneo mbalimbali nchini. Na kuanzia Julai mwaka jana mpaka mwezi wa 9 mwaka huu, kiwanda kimepewa bilioni 11.5 kwa ajili ya kusambaza lita 958,000 kwenye halmashauri zote 184 nchini, na zoezi hilo tayari limeanza kufanyika kikamilifu. Asante. Lakini pia pamoja na hayo inafanyika na serikali kwa sababu bidhaa hii inatakiwa inyunyiziwe kwenye jamii nzima, tunasema ni community based product, ili matokeo yaonekane, kwa sababu mbu huwa anaruka umbali mrefu. Inapofanyika kwenye yale mazalia ambayo yameainishwa, ni rahisi kuona matokeo na kuwashawishi wananchi, yale matokeo yakawashawishi wananchi waweze kutumia kwenye mazalia ambayo yapo kwenye nyumba zao. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na taasisi mbalimbali za kimataifa, mfano Madaktari Wasiokuwa na Mipaka na Shirika la Maendeleo la Uswisi ambao ni wateja wetu wakubwa wa hizi bidhaa. Lakini pia tumezifikisha kwenye nchi 8 za Afrika kwa lile lengo la kuondokana na malaria Afrika ifikapo 2030.
Nchi nane Okay.
Kwa hivyo kiwanda kina mchango mkubwa kwenye mapambano ya ugonjwa huu barani Afrika, lakini pia kuisaidia nchi yetu kupata fedha za kigeni kutokana na mauzo ambayo yanafanyika nje ya nchi.
Safi sana, hongereni bana. Mimi nimependa bidhaa za kibiolojia na nafasi yake na namna ambavyo zinafanya kazi, utofauti na bidhaa za kemikali na masuala mengi sana. Hakika ni mtaalamu ametufafanulia. Sasa inawezekana kuna maneno ambayo natamani kumalizia katika mahojiano yetu haya kibiashara zaidi juu ya ujio ama uwepo wa bidhaa hizi za kibiolojia nchini. Karibu sasa mtazamaji akusikie.
Asante. Mtazamaji na Mtanzania na msikilizaji wetu, Mtanzania mwenzangu, dunia sasa hivi inahama kutoka kwenye matumizi ya bidhaa ambazo zina madhara kwetu na vizazi vijavyo kwenda kwenye matumizi ya bidhaa ambazo ni salama. Kwa hivyo hizi bidhaa za kibiolojia ukizitumia ni salama kwako, ni salama kwa vizazi vijavyo na ni salama kwa mazingira. Kwa hivyo unapozitumia pia unapata matokeo yanayotarajiwa. Ukilima kilimo ekolojia kwa kutumia bidhaa hizi za kibiolojia, unakula kitu ambacho una uhakika na usalama wake, mazao ambayo ni salama. Lakini pia unapouza nje ya nchi yanapimwa mabaki ya kemikali, zile chemical residue. Yanapokutwa kuna kemikali, bei yake inakuwa ni ndogo au yanaweza yakarudishwa kabisa. Lakini yanapokutwa hakuna mabaki ya kemikali, kwamba umelima kiikolojia, bei yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo inakunufaisha wewe mkulima, lakini pia inanufaisha nchi yetu. Kwa hivyo tumia bidhaa hizi za kibiolojia kwa afya yako na afya ya vizazi vijavyo.
Safi sana, asante sana kamanda.
Asante.
Bana sikiliza, inawezekana kawa wewe sio mkulima rafiki yangu, sawa bana eh? Ukawa unasikia kuna bidhaa za kibiolojia, kuna bidhaa za kemikali. Inawezekana na wewe pia ambaye unanitazama ni mkulima, alafu unauza bidhaa zako kwenye vipimo, wakasema inaonekana kuna masuala ya kemikali bwana kwenye mboga zako hapa. Kumbe wakati mwingine wakati unafanya hivyo hukugundua. Mtaalamu, sasa mimi ngoja nitembee, naruhusiwa kutembea kidogo? Ah, basi ngoja nitembee kidogo hivi. Kumbe bana wakati unafanya hivyo hujafahamu kama bidhaa hizo hujatumia Bidhaa za kibiolojia. Sasa ndio wasaa mzuri wa kufuata ushauri, lakini pia umesikia uhalisia wa bidhaa upo kwa namna gani, umesikia soko lilivyo, umesikia zinatumikaje na vitu vinginevyo vingi, lakini ushauri wa bure kabisa umeupokea kutoka kwa mtaalam juu ya uwepo wa bidhaa hizi. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa unakula mboga hivi, mtaalamu wakati nafunga, unaweza ukawa unakula mboga hivi, kumbe mboga imepigwa mambo ya kemikali kemikali hivi.
Ina kemikali. Sasa huwezi ukayaona madhara hapo hapo.
Baadaye ndio inatokea.
Baadaye ndio kuna baada ya mlundikano mkubwa.
Ndio unatokea. Bwana, mimi naitwa John Lupokela, mpaka wakati mwingine.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.